Siku ya Jumapili kijana wangu nilikuwa naye, tuliongea naye, nisalimia naye vizuri, akaniambiaje, mimi siku ya maandamano sitafanya nini? Sitatoka. Umeona Jumapili. Kwa ile Jumatatu ile pia tulikuwa naye jioni, usiku alikuwepo. Umeona jioni. Sasa alivyoondoka sasa hiyo ndio hatukumuona tena. Na mimi kwa sababu kulikuwa na misukosuko ile ya maandamano, sikuwa na wasiwasi, najua yuko kaka nyumbani kwake kwa ajili ya maandamano. Baadaye ndio simu inapigwa vijana nyumbani. Sema huyu mwanzo ndio tumempigia simu lakini afanye nini? Apokei. Na mimi nikasema ngoja nikampigia simu. Na mimi nikipiga simu inaita tu inakata. Kuna mtu wake wa karibu, nikasemaje ngoja nifanye nini? Nimpigie mtu wake wa karibu niongee naye ili mradi tujue kama kawasiliana naye lini. Nilipompigia naye mtu wake wa karibu akasemaje? Na mimi pia nimpigie anipokee simu zangu. Mimi nikajua labda tu hanipokelei. Basi nikachukua na wasiwasi. Kuna baba mmoja hapo ndani nikamuelezea, akaniambia ngoja nifanye nini? Mimi nifuatilie nyumbani kwake. Ndio akaja nyumbani kwake, alivyokuja nyumbani kwake ndio akaja ajibu hilo. Ndio hivyo. Lakini mimi hakuniambia ugonjwa wote, hakuwa na tatizo lolote, mwanangu alikuwa mzima. Sasa sijui kilichompata ni kitu gani.
Kwa kweli sijui, kwa maana Jumamosi ndio tulikutana naye mara ya mwisho. Nilikuwa naenda Chanika, nilikuwa Chanika namuuguza dada yangu. Na muda nipo Chanika. Sijaongea naye. Tuliongea naye tu ilikuwa siku ya Jumamosi jioni, akaniambia umeshafika? Nikamwambia nishafika. Akasema sawa. Jumapili tena nikaongea naye asubuhi. Tulisalimiana tu basi.
Jumatatu siku ya sikukuu hakuna watu kutembea, tulikuwa nyumbani. Sasa huyu mwenzangu sikuonana naye, mimi nilitoka kidogo niende kwa mnyamani kupata vitu. Sasa narudi, mimi najua tu huu mlango mbona umetoka umefungwa, huyu bwana yupo kweli huyu? Basi nikajaribu tu kushika kitasa hivi nikaona kigumu. Huyu bwana huyu hakurudi. Ni jana. Ina maana Jumatatu kuamkia jana Jumanne.
Jumanne.
Sasa nikajua kwamba huyu atakuwa ameenda kwa wapi, maana waliondoka na mke wake. Sasa nikaamka asubuhi, baada ya mchana mchana hivi nikakuta kuna inzi, basi nikaona hizi kuna panya ni sikutilia makini sana. Sasa leo asubuhi nimeamka nikasona nakuta harufu kali sana. Ikabidi niende kwa mjumbe kumpa taarifa. Nilipompa taarifa akawasiliana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ndio kuja pale nikampa vipi, akachukua majukumu ya kuvunja. Kwa akavunja mlango kuangalia yule mwana amelala, amevaa pensi tu peke yake. Na wakati anaondoka alivaa suruali.
Tumebahatika kufika mpaka eneo ambalo lina shida kwa huyo mzee hapo. Tulipofika ndo anatupa taarifa kuwa bwana, huyu mpangaji wangu amekufa, tena amefia ndani. Tukajaribu kuuliza toka afe ni muda gani sasa. Anasema mimi mwenyewe binafsi nimeshtukia kwa sababu ni mtu wa kuchelewa sana kwenye kurudi, lakini kawaida kwa sababu tuna utaratibu wa mwisho kurudi, yeye ndo anahusika na masuala mazima ya kufunga mlango. Lakini mpaka siku ya Jumapili jioni huyu bwana alikuwepo kwa maelezo, na Jumapili hiyo usiku alikwenda mpaka kwa mama yake huko shule ya Tapa huko, na baadaye usiku akaaga huko na kurejea kwake kwa ajili ya kulala. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, alivyorudi nyumbani hakubahatika kuonana na mwenye nyumba wake. Baada ya hapo mwenye nyumba kama mwenye nyumba hakubahatika kumuona, lakini hakuwa na shaka sana kwa sababu ni ule muda anaoingia wakati wa kulala. Mwenye nyumba yeye mapema huwa anafika analala, baadaye mpangaji wake wanachelewa. Kwa hiyo Jumapili ile kuamkia Jumatatu kimya, Jumatatu ile kuamkia Jumanne, mzee ndo akapatwa mushkeli baada ya kusikia harufu kali, lakini bado hakuitilia mashaka sana. Lakini mpaka kufikia leo Jumatano ile hali ikawa imezidi sana. Kwa hiyo yeye kama yeye akasema hii sio hali ya kawaida, ndio akaenda kwa mjumbe wa shina. Mjumbe wa shina akatupigia si viongozi wa serikali ya mtaa, tukashirikiana pamoja, tukaja tukavunja mlango, na tulivyovunja mlango tukagundua ndugu yetu huyo amekusha fariki dunia.